Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula bwana, kwa upande wake na yeye anazidi kuwasha moto wake huku kwa sababu tunafahamu tetesi ambazo zipo bwana mitandaoni ni kwamba Paula kashapigana chini na RAYVANNY. RAYVANNY yuko na mambo yake, vile vile Paula yuko na mambo yake. Ndio maana hata mama yake ambaye ni Kajala Masanja, mama yake Paula, aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba wafundisheni mabinti zenu kwamba uaminifu haimaanishi avumiliane na maumivu yasiyoisha kutoka kwa mwanamke kwa mwanaume asiyefaa. Kwamba wafundisheni mabinti zenu uaminifu haimaanishi ni kuvumiliana na maumivu yasiyoisha kutoka kwa mwanaume asiyofaa. Fundisheni mabinti zenu. Sasa baada ya kusema vitu kama hivyo mamake Paula Kajala Masanja, watu wakaunganisha dote na kusema okay, inawezekana kweli mtoto wake alikuwa anapitia maumivu sana kwa RAYVANNY. So ndio maana akaweza kuandika sasa hivyo kwamba mimi mtoto wangu nilimfundisha uaminifu, mtoto wangu nilimfundisha heshima, mtoto wangu nilimfundisha kumthamini mwanaume, mtoto wangu nilimfundisha kupenda mwanaume, lakini nikamwambia kwamba hayo yote unaweza ukafanya, lakini isiwe chanzo cha wewe kuvumilia maumivu yasiyoisha kutoka kwa mwanaume asiyefaa. Isiwe chanzo cha wewe kumvumilia uchafu wa mwanaume asiyefaa eti kisa tu wewe ni mwaminifu kwake. Unaona bwana, watu wakaunganisha doti na kusema okay, kumbe walishapigana chini na nini na vitu kama vile. Faima akawa anatamba sana kwenye mitandao kwamba bwana, haikuwa rahisi kuweza kushinda dunia, lakini sasa hivi ameweza kushinda yote na anamtukuza Mwenyezi Mungu. Watu wakasema wow, Faima bwana anafurahia kitendo cha kumpiga na kitu kizito kichwani Paula na kumnyang'anya mwanaume. Sasa Paula bwana amekuja hapa na kuposti video kwenye Snapchat yake akisikiliza mahubiri, na hapa pia akaposti swali la shabiki ambalo linasema hivi: hebu tuhadisie kidogo, ulijisikiaje ulivyoachwa? Alafu akaweka emoji ya kucheka kwamba Paula, tuhadisie kidogo, ulijisikiaje ulivyoachwa? Tuhadisie kidogo, ulijisikiaje ulivyoachwa? Paula akaja akajibu hivi:
Forget, ila kwangu divorce. Forget, ila kwangu divorce. Forget.
Unaona bwana, sasa baada ya kuja Paula na kujibu hivyo, manake ukiunganisha hapo doti pia unaona mtoto anakataa kwamba bwana yeye hajaachwa na RAYVANNY kwa sababu anasema kwangu kuachwa sahauni, kwangu kudivorce, kwangu divorce si haitowahi kutokea. Forget, sahau kabisa hilo kuhusiana na divorce. Sasa yakaja akasema, Paula anasema jamani, msahau yeye kupewa talaka na RAYVANNY, yani in short haachwi mtu. Huyo akaja akasema kwamba kumbe ashaolewa hata msemi jamani. Mwingine sasa kwamba anavoweka huo uso wake sasa na mdomo wake kama kilema vile. Huyo anajiita Joyce Abidi akaja akasema kwamba apewe talaka kwani kaolewa au hajui inatolewaje. Anasema kwamba apeleke ujinga wake huko. Anasema kwamba mpira usharudi kwa kipa, kazi yake sasa imekwisha, atulie. Unaona bwana kwamba bwana sasa hivi mpira umesharudi kwa kipa, kwa maana yake sasa kitu ambacho anatakiwa akifanye huyu mrembo ni atulie tu, kwa sababu hana tena chake. Anajiita Impress akaja akasema kwamba jipe moyo shoga yangu, lakini ndo hivyo RAYVANNY hautompata tena. Anajiita Sinta akaja akasema kwamba labda anajua mganga alikoenda mama yake akimgeuza Harmonize ndondocha. Kama mimi kwamba kama mimi na mwanaume ningeogopa kuigusa hiyo familia. Alikuwa anasema kwamba kama mimi ni mwanaume ningeogopa kuigusa hiyo familia. Haki RAYVANNY kwamba haki RAYVANNY ajiondoke zake mapema, la sivyo ataanza kiranga kama mkwe wake. Jamani, haya mambo ni mazito. Eti bwana mganga wa Kajala Masanja amemgeuza Harmonize kwa ndondocha, ndio maana haya bwana masiara, lakini jamani, comment tu za watu, au sio?
Ya mwingine akaja anajiita Esther Leonardo kaja akasema kwamba hata Faima alituambiaga hivyo hivyo kwamba tusahau kuhusu kuachwa, lakini mwisho wa siku alipigwa chini. Huyu hapa anajiita Rachel akaja akasema kwamba RAYVANNY atarudi kama Harmonize tu. Anajiita Nelich akaja akasema kwamba tushawazoea, ye pamoja na Faima ni mabingwa wa uvumilivu, ngoja tuone sasa nani zaidi, kwa sababu Faima ni mvumilivu, vile vile PAULA ni mvumilivu. Sasa nani zaidi ambaye atakata tamaa na kuamua kuondoka na kumwachia mwenzake mwanaume? Anajiita Joseph Sofia akaja akasema hana maajabu huyu, tushamzoea. Huyu hapa mwingine akaja anajiita Neilova akaja akasema kwamba aache aachiki mtu, alafu akaweka emoji ya kucheka. Neilova anasema kwamba haachiki mtu, alafu akaweka emoji ya kucheka. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anajiita Vovobi anasema vita bado inaendelea jamani, ndo kwanza imeanza. Maulidi Kitwana akaja akasema RAYVANNY huwa anawapa nini watoto wazuri? Mbona wanamgombania tofauti na Harmonize? Harmonize yeye ajui mapenzi au ndo anakibamia? Maana mademu wote wanamkataa. Anajiita Zemon akaja akasema kwamba PAULA bwana, mimi nakupenda sana. Anajiita Official Leila Baby akaja akasema kwamba hataki na yeye kuachika du. Sasa mbona watamuua kijana wa watu? Anajiita Karen Bujuru akaja akasema ajipe moyo tu. Ajipe moyo labda atashinda. Anajiita Hebsi Makonde akaja akasema kwamba ndo arefushe. Jamani. Huyu hapa anajiita Sweet Gang kaja na kusema kwamba kumbe ameolewa huyu, mbona amsemi jamani? Anajiita Dahu kaja akasema kwamba kwani kaolewa toka lini, aende zake huko. Huyu hapa mwingine anajiita Amani Stefano kaja akasema hawezi pata talaka maana mganga wako ni hatari kwelikweli. Anasema kwamba afadhali kidogo aliyezaa ndo ajisifie na kugombania mwanaume. Sasa wewe unagombania kama nani? Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.